Aidha utakubaliana na mimi ama mimi nikubaliane na wewe, lakini nitakuwa nimekupatia heshima ya kusikiza wewe na niweze kujua vipi itakavyokwenda, na wewe unipatie heshima ya kunisikiza hata mimi pia. Hapa tulipo kwa hii kanisa tuna watoto. Mzazi yoyote atakwambia nguo ya jana huwezi kumvalisha mtoto yule yule mwaka ujao. Kwa wale wenye kuwa na kujua mambo ya samaki, kule eneo ya Kisumu na maeneo mengine yale yako na fish pond. Kama fish pond yako ni kiwango hiki, samaki hawezi kukua zaidi. Bahari kila ikiwa kubwa, unapata samaki sasa wanazidi kuwa wakubwa, sio? Hatuwezi kusema chama chetu tunataka kiweze kwenda mbele kama tunataka kukaa pale pale tulipo. Hasa mimi maoni yangu kama deputy party leader, na unajua inaitisha mkutano wa Central Committee, ninaomba party leader wetu Dr. Oburu aitishe mkutano wa haraka. Na mimi nawaambia katika maoni ambayo kwamba yaliyopo, hatuwezi kukaa katika hii ndoa ambayo kwamba ni ya nusunusu. Kama ni kuongea na rais, tujue tunaongea na rais, tunamjua 2027 tunaenda namna gani kwa sababu ya watu wetu. Na wao wengine kama wako na maoni mengine ni sawa, watoe maoni yao, haina haja ya matusi. Nimesikia juzi inaambiwa sijui nani alikula pesa. Sasa mimi nimeona ripoti ya Auditor General katika chama cha kisiasa ambacho kwamba kimefanywa audit na Auditor General ni chama cha ODM, na tumeambiwa hakuna pesa ya kwamba imeibiwa. Sasa sijui hii ya juu imeibiwa kutoka siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya matusi, siasa ile ambayo kwamba watu hawana mwelekeo. People instead of talking with each other, they're talking at each other. That is not the politics we want in this country. Mimi niko na maoni yangu na ninasema wazi ya kwa iwe itakapokuwa. At the last elections, we did not win those elections. Hata kama tunasema tulishinda, lakini kulifanywa fijange. Sasa hebu jaribu kufikiria, at that time tulikuwa na support ya serikali. Sasa hivi tukisema tunaenda hivi hivi na baba hayuko, mwambianeni ukweli, si ndio? Lakini sasa vile pastor hapa ameongea, hata mimi nikasema hii ndio via kwamba nitaitumia. Aliongea na akasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake. Ni bora tujipange sasa kwa sababu ya mwaka 2032. Katika mwaka mmoja, kama kuna mtu katika chama atasema kwa atajitokeza, tuanze kuuliza, je, anajulikana kule Kapenguria? Anajulikana Turkana? Anauzika Lamu? Anauzika kwengine kama vile baba alivyokuwa, sio? But we need to start prepping ourselves. Na mimi kama maoni yangu nimesema ya kwa it is high time tuongee na William Samoei Ruto, tuangalie jinsi ya kuweza kuiendesha hii nchi mbele. Mwingine akiwa na maoni yake atoe maoni yake, bora usinipeleke kwa watu ambao kwamba watakuwa ni makabila. Mtu ambaye kwamba atasema huyu anafaa zaidi kuliko huyu mwingine hafai zaidi, hapo tutakuwa hatujaelewana. Ile watu wa shares hapo kidogo itabidi tuambiane waziwazi, we will not understand each other there. Lakini kama you are going to give me another option, I will listen to you and you listen to me. Then let our reasoning, lakini sio matusi. Hata si huyu aliiba, huyu aite huyu hivi, huyu aite huyu hivi. We're not going to go anywhere. At the end of the day, whether we like it or not, Kenya will have an election in 2027. But we will be remembered by what decision we took as a party.
To prepare ourselves hapo chini vile kutakapokuwa, sababu nyinyi ndio hapo kwamba ni watu wetu, na tukienda kwa hisia bila kuangalia ile hali vile itakavyokuwa, hao watoto have futures in this country, na hatuwezi kubali chama iweze kufa kwa sababu mtu mmoja wawili waliamua. Na tunajua, we know that there are plans of some people to try and divide. Tunajua kitambo hiyo plan, na ukweli unaanza kudhihirika sasa, sio ukweli unaanza kudhihirika. Kuna watu dunia yao walikuwa wanaona yako hii chama wanaweza kuigawanya, but I want to tell you, hii chama iko katika Pwani, hii chama iko Western, hii chama iko katika eneo ya Masai, hii chama iko katika Kisii, iko katika Luo Nyanza, Nairobi. We cannot have vita za mtu mmoja wawili, wale watu wawili, mmoja ambaye kwamba anaona wengine. The party in the country is larger than any individual. Si ni sawa namna hiyo?